Tunakaribishana tena katika mwendelezo wa masomo yetu katika channel YouTube hii, na kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utafika hapo kwenye maandishi mekundu hapo, utabonyeza, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami Dr. Kapilima na utakuwa ukiendelea kufuatilia masomo yangu. Leo nimekuja na somo lingine tena zuri sana. Katika maisha ya binadamu siku zote yeye anatamani pesa, siku zote yeye anahitaji pesa. Nimetokea mvumo wa vijana wengi sana, msukumo wa vijana wengi sana kutaka kujiunga na Freemason, kwenda kutoa makafara ili mradi wapate pesa. Rahasha, kila mwanadamu Mwenyezi Mungu alimuumba na nyota yake na alimwandalia kile ambacho anastahili kukipata katika maisha yake. Lakini majini na wachawi mara nyingi wanakuwa wanapola nyota za watu na kwenda kuzifanyia kazi wao katika mafanikio au kwenda kumpa mtu mwingine. Sasa ushauri wangu kama Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, najiita King of Tree, mfalme wa miti Tanzania, ninakushauri wewe ambaye unahangaika kutafuta pesa usiku na mchana na unakuta mafanikio hauna, unambaka kuingia kwenda kutaka kujiunga Freemason na watu wanakuibia pesa, na wale wanaojiita wanatoa pesa za majini, na mwisho wa siku wanakuwa wanakuibia. Sasa sikiliza somo hili na ujifunze, usiibiwe tena pesa. Pesa za majini zipo, lakini pesa za majini hatoi mtu kama alivyo mtu. Majini yakikupenda yanakuja yenyewe yanakupa pesa, au uvutiwe majini na yale majini yanakuwa yanakupa uwezo wa kupa wewe pesa, au uende katika makazi ya majini. Kuna watu wamejaliwa wanaingia katika mapango baharini, mtoni, mfano kama mto Ruaha darajani pale kuna pango la Kibibi. Wenye ufahamu na wanaojua historia ya mto Ruaha basi wanapafahamu sana pale mtu anaingia kwenda kuomba mali. Napafahamu, napazungumzia hapo kwa sababu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliingia na niliweza kwenda kufanya yangu ambayo yalistahili kwenda kuyafanya, lakini si kwenda kuomba pesa. Kwa hiyo pesa za majini zipo na zinapatikana, lakini kuna njia yake ili uweze kuzipata hizo pesa. Sasa leo nimependelea nilitoe ili somo jinsi gani utaweza kupata pesa za majini. Cha kwanza, shughulikia nyota yako. Ukishakuwa na nyota nzuri, basi haya mengine hakika ninakwambia utayapata. Ukishakuwa na nyota safi, umeng'ara, umependeza, sasa kuna vitu vya kufanya ili uweze kupata pesa hizi. Vitu hivyo ni vipi? Vitu vipo vingi sana. Kuna maombi ya kuvuta pesa, kuna dawa za kuvuta pesa, kuna namna ya kufanya jinsi ya kuvuta pesa. Sasa mimi leo nitatumia kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, kwa wewe ambaye umejaliwa kuwa katika dini ya Islamu, basi unatakiwa usome Ayatu Kursi katika nyumba yako kabla ya jua kuchomoza kila siku. Ayatu Kursi 7, Ikrasi 7 kila siku kabla ya jua kuchomoza. Na kila Jumapili kabla ya jua kuchomoza soma Ikrasi 100, soma na Ayatu Kursi 7. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nyumba yako haitokauka pesa, pesa zitakuja. Lakini njia ya pili, hii ni njia ya kishirikina kwa wale ambao wanahitaji pesa. Hii ni njia ya kishirikina. Lazima uweze kukufuru ili uweze kupata pesa. Lazima uweze kukufuru ili uweze kupata pesa. Njia hii unatakiwa umtumikie shetani, umfuate shetani anavyotaka, ufanye shetani anavyopenda, ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini njia ya tatu, hii ni dawa. Unakuwa na dawa ambazo unakuwa unachoma katika mji wako kwa ajili ya kuvuta pesa, na dawa hiyo inakuwa imechanganyika ngekewa, imechanganyika tiwa na dragon au nyoka moto pamoja na dawa zingine. Watu wa Malawi nikizungumza hizi wanakuwa wanaelewa, watu wa Kiela pale wanakuwa wanaelewa. Ni mimi Dr. Kapilima. Utanipata WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559, 59, lakini 0763220257, 0763220257 na 0682750470 utanipata hapo. Lakini Facebook utanipata Khalid Kapilima, lakini siri ya mitishamba Dr. Kapilima pia utanipata kama Maarifa Yangu, lakini Instagram utanipata kama Dr. Kapilima, Kapilima Wizard na Khalid Kapilima. Na kuomba uweze kusubscribe channel yangu, kulike, komenti na kushare. Lakini kwa mengine yote unaweza kanitafuta, lakini unaweza kufika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia, kwa ajili ya tiba au ushauri, maoni na pia kwa mengine mengi ambayo unataka kuweza kuyajua. Pia unaweza kufika Gongo la Mboto mwisho karibu na shule ya sekondari Sante Tomasi, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili kwa ajili ya dawa za kila aina. Kama mkoani una